We are back once again. Yes, tuko hapa and we're still going on with this amazing conversation. Na sasa kidogo tulikuwa tumekuuliza swali pale Facebook and I can see that you, my darlings, have reached out na mmetuambia maoni yenyu. So I am gonna read exactly what you've told us. Na kuona pale Peter Lingala unasema following from Kirinyaga Mwea. Yes. Alibaba Ezra Koskei is saying Moi's Bridge Uasin Gishu County is tuned in. Thank you so much, Alibaba. Dimitri KE unasema Valentines ilikuwa taken over by girls sasa. Wanaona ni like it's like ni yao, but also men deserve more favor. Hiyo ni maoni ya Dimitri KE. Hey, we have gentlemen in the house watatuambia what they think about that. Livingstone Akala unasema Shiatsala Massive tuko locked Butere. Amazing. Yes, asanteni sana. I'm very, very excited that you guys are still having this conversation with us. This is the way to go. Dimitri pia unasema kujua mtu anakupenda siku hizi ni ngumu juu dawa ya mapenzi eti ni pesa siku hizi. So kama hauna pesa haupendwi. From Nandi County. That is his say. Naona Gibson Kida anasema Naivasha tuko locked in. Thank you so much, Gibson. Peter Lingala anasema pamoja na show iko fire fire. Amazing. Albi Salano is saying Outer Vihiga Mago Center tuned in. Na pia Freddy Rebona anasema Nyandarua flyover confirmed. Thank you so much for replying and having this conversation with us. Perhaps uko hapo unashangaa, hawa watu wana comment wapi? Kimbia pale Facebook. We have our post at Y254. Please go check the post that we have. Comment. Ukisha comment, we are still going to read your comments and engage together with you. Yes, now we are also on X, Instagram, TikTok. You can go follow us. Our videos are there. Now we keep on having this conversation. And now, before we took our break, we were having a very hot-seated conversation. And that's what we are still going on ahead with. So I pass the ball to Jemo, our James, atu aendelee. Yes.
Yeah. Tulikuwa tunaongelea nini before hata tuende break? Kwa hapa na Manu, kuna kitu ulikuwa umetuacha anga.
Ah, ah.
Ama tuende swali next.
Twende swali next.
Okay, why do we miss people who didn't treat us well? Is it attachment or unfinished emotions?
You miss someone who didn't treat you well.
Si mademu nataka unataka bad boy.
Mm. Ujione my ex wakirudiana, hata wenye wako Dubai si walirudiana, walikuwa wameachana wakarudiana.
Unataka mtu kutoka lini? Si ndio?
Mm.
Na alikuwa anapigwa lakini
I think in as much as this person was toxic, kuna kitu tu ilikuwa inakubamba about them. So that is the aspect of them that you miss. In as much as amekuwa na kutesa, amekuwa na kufanya ama alichange, obviously kuna vitu alikuwa anakufanyia before and that's what actually people miss. Lakini he, kidogo, how are you missing someone who mistreated you? I don't know. But that's my take on that. Akona kitu, there's just an aspect of them that you like, there's just an aspect of them that you don't like. Because now you don't date someone you don't like to start with, except Manu is dating someone that they are yet to love. Hapo kidogo
Allegedly,
Manu amesema ako
atani
allegedly,
in the process.
explain.
allegedly, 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 allegedly.
Amesema na maneno yake.
I love you.
I am not lying.
To my future wife, I love you.
Tulimuuliza akasema aje.
Si huyu ako hapa, si wa sahi.
Nitaachwa. Allegedly. Wasai, if you are my future wife, I love you.
And if not, anyway, mi acha niachane na Burning Dollars, asikose kunibuyia lunch after this, na alikuwa ame promise kidogo, but yes, probably it's just an aspect of that person that you miss, not them.
True. Unaweza kuwa una miss tu. Kuna watu wenye maybe una miss madate, una miss game, una miss vile alikuwa anakupikia. Maybe there was that girl alikuwa anakuja does the cleaning, nyumba inakaa ulileta cleaners. You can miss that. Na pia on the other hand, pia mi naonanga it's the fear of never getting better than them. Ile ya umeachana na mtu, watu wanajiambianga ati jipee time to heal. Hiyo time, hiyo period unajipea kuheal, mostly mtu unaanzanga ku flashback. Unaanzanga kufikiria, kukumbuka times zile za hey, we used to do this, we used to do this, and then now you start fearing, hey, and what if I never get someone who can do to me the way he used to do to me? So that fear inakuput in that bubble, yeah, I hope he comes back, I hope this never ends, I hope, I hope, I hope. Na ndio maana most of the people utapata mnaachana na ex wako, even one year down the line mnarudiana, because the moment mmeachana, people think that grass is greener on the other side, but grass is greener where you water it. So mtaachana na your ex and then they leave.
Once they leave, they go get into a relationship, they start comparing you to the new love. So wako zile za ex wangu alikuwa ananifanyia hivi, mbona huyu anifanyi? Ama ule alikuwa ananipenda poa, ama maybe nikimrudia ata change. So I think it's the fear. So don't be afraid, maze, there is better out there.
Also kitu ingine inafanya watu warudi, like hiyo ku miss your ex. Maybe umemwacha alafu unaona ai ameanza kukaa vizuri.
Mmeanza kudo better.
Ameanza kukaa vizuri kuliko venye mlikuwa na yeye venye alikuwa anakaa. Ama unaanza kumiss vitu mlikuwa
Ni jua na glow after ume stress zako zimeondoka. Wewe ulikuwa unampea stress, umesonga, sasa saizi I am glowing because I have no one to worry about.
na hakuna kitu kama hiyo.
Uzuri ni wasichana wanarudingi after most of the breakups.
Juu anafanya
Actually, me, most of my exes ndo wamerudi. I never go back to a guy.
One in a million, because you might be the right one.
No, I don't go back to guys myself.
Wanaume wanarudi wanakwambia
Hao ndo wanarudingi, eh.
But we jua ni wewe in a million, ni wewe tu.
ni wewe tu.
Tukaweka wasichana wengine milioni hapa.
Maybe hao ndo wanarudi.
Wao ndo wanarudi.
Ay, ay, ay.
Yeah.
No, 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 no.
Okay, does closure come from conversation or acceptance? What are you still waiting to hear?
Closure. Does it come from
Conversation.
From a conversation or just acceptance?
acceptance? Unakubali tu things will never get back to how they used to be. Ama unakubali tu msee he's not what you thought he was. Ama unakubali asha change na haezi kuwa venye unataka. After you've accepted in your heart and you umeamua tu, unaachana tu nayo roho safi. Because you might have millions of conversations na if you've not agreed to do this in your heart, bado hakuna kitu utafanya until siku uta accept na ukuwe like, "I am okay with this decision." That's when now closure comes in, yeah.
So I true.
Yeah.
Na pia on the other high side niko zile za kuna some, especially in a relationship, I believe maybe unanishuku na cheat. Come ask. I believe it brings closure, ile ya I went out with the ladies but I never cheated on you. Probably I went and slept at James' place. So I believe kuna za ku accept, it gives you closure, especially on our personal lives. Accept that this way I was born, I can't change it. I need to do this in order to change it. This is my situation. This is how I am. Inakupea closure. But kwa relationship sana sana hapo na feel conversation ile let's communicate, tell me, Manu, I don't love this.
Communication. Aya, lakini bado mademu asemanga the key of a good relationship to work, oh, ni conversation this, conversation that. But anytime dem amejam, eh?
Communication is important.
Hata before mwambie I'm sorry, ime take the whole day. Sa conversation
Sasa si unampea time. You don't expect umenikasirisha saa hii na tuongee immediately. You give me time to settle down, cool down my emotions and come back later.
mbona inachukua siku mzima?
People have their own different ways of dealing with issues. Others, it takes even a whole week na hataki
True.
Sure. But sasa unajua in the mean in the hiyo time umemkasirikia that whole time, wewe una expect mwanaume ana feel aje?
kukuongelesha. So it depends. Na sasa wewe hufai kunikasirisha juu unajua ukinikasirisha a whole week hatutaongea.
Sasa nitajua aje nimekukasirisha? Hiyo ni kitu ingine pia.
It comes to sahi in once we are working to that marriage I was telling you about, tuko na ground rules zenye ni, you see the same way people have bucket list of things I want to do.
Yeah.
Sisi tumeambiana ile ya in case we find ourselves in a serious relationship, we don't go to bed angry.
Kwanza hiyo kitu hufanya sana.
Wow.
Ah, hiyo kuwa jaba.
Ile ya bro, you can't, bro, you agree, ni ile
It works. It works.
I've been there, I've been there, I've been mimi nakwambia from I've been there.
provided if ni wewe unge, you could stand firm, be a man of your word, be like, we agreed this, mimi hatulali kaa tumekosana, and if we are sleeping we're mad, then we can't do this anymore.
No,
Ni you just set them and stand by them.
Si ndio? No, mimi nakwambia like women are different species, to be honest, like
Ni wewe ulitolerate.
We hadi mademu ngapi? Like demu ukiona amejam, hadi venye unasema kwani mnaweza jamiana saa 6 usiku? Hamtalala juu sasa.
Saa 6 hiyo ina make sense.
Mimi nitalala.
Ni ile, so ni ile the idea was ile a day, unaona, going to bed, ile maybe tumekosana saa 6 usiku, we jam, toka, enda, rudi kesho yake mchana saa
Eh.
Tuongee, hiyo tutaongea, but of course kuna zingine mta look to over the shoulder, kuna zingine hizo set umeweka kwa rules kwa relationship, kuna zingine of course kuna hazita work kila siku.
7, kuja tuongee, bora 24 hours ati tuko
Mambo ya communication, yeah, hiyo ni the most important, to be honest. But hadi madem pia sometimes nikikasirika, just cool down, cool down.
tulia, kwa mpole.
Kuwa mpole. Unajua kuna venye hadi wewe unaweza react, mi ni overreact na tuenda pata hatuja sort hii stuff. That's my word.
True.
Okay.
Yeah, I think we are done with this session.
Kuna question number 10.
Oh. Is heartbreak a loss of love or a loss of self? What part of you did you give away?
Me, I think it's a loss of love, and sometimes the love is not worth it. True, because most people, especially men, we find ourselves after a major heartbreak.
It's either a heartbreak either kills you or builds you. But wanaume mostly utapata mwanaume ni mtu utamu heartbreak. Now I want to do better because you left me. Now, oh, you left me. I want to do better. I want to buy a car. I want to own. I want to have businesses. I want to do better. I want you the next time you see me uko zile za wow, Manu anafanya better. So I feel
We also do the same. It's not just for you because now you always feel like this person, for example, amekuacha juu ya mtu fulani, you feel like, wow, so I think I should up my game, niongeze standards ndo kidogo nifike league ama nifike class fulani.
So are you doing aone chenye ana miss ama ni una do it for yourself?
At times
Unajua hiyo sasa hapo ndo tuna get it wrong.
people do it for people, but at times also you do it for growth, for your own growth. You're like, wow, I used to take bare minimum, not anymore. I am upgrading.
kuna msemo inasemanga the end doesn't justify the means. You see, if by the end of the day I did it for you to feel bad, but I turned out it helped me.
Amiko busy.
Mi niko fresh. Ile ya, like in this world, even 50 Cent says that the world doesn't move by fairness, it moves by advantage. Like, take advantage of the situation. Ile ya, umeniacha because maybe I don't have this thing. Umeniacha because I'm emotional unstable. Let me go work on myself, be emotional stable. It will be for my own good. Pia it will be to prove to you that I can be emotional stable. So whatever, better the end is good. The journey doesn't justify. So the next segment, Valentines, romance and modern love. I will have to go back to a comment nimeona huku. Chata ni msome tena. There was this guy mwenye aliuliza that first, our question of the day, to the picture inauliza, do men deserve flowers ama ni madem pekee? Do you think as a man pia una deserve flowers?
Ai, jo tunataka pia.
Unataka flowers?
Hata hiyo bouquet.
Unataka flowers?
Oh, upewe bouquet ya pesa.
Unataka flowers?
Upewe bouquet ya pesa utakataa.
Ya dola.
Nani atake?
Ya dola. So, me personally sitaki flowers, but I believe love. Manze nibuyie sneakers, nibuyie nguo.
You know that's your love language.
Ashasema.
I mean, leta hizo madola.
Wewe unataka nini 14th? A bouquet of dollars.
Utajua utabeba chenye utabuy yenye unataka nayo, lakini akuletee
Bedho utaenda ujibuyie.
Mi leta hizo madola.
Utaenda ununue baadaye.
we.
Valentine, romance and modern love. Has Valentine's Day come about love or pressure?
Kitambo it was always focused on love, but right now it's more of pressure. Everyone is doing it, everyone is being surprised, everyone is getting gifts.
Exactly.
What about me? Mabeshte zangu wamepost outfits zao zenye watavaa wakienda out, na I have a man and he's not doing anything for me. So sahii ni competition tu, roho safi with social media. It's all about
But social media
Ogopa.
competition.
imeharibu kila kitu about love.
Yeah.
Juu sahii unaangalia unaona, hey, huyu msee anapeleka demu yake wapi Dubai. Huyu msee sijui anapeleka demu yake wapi. So you want to emulate the same thing, but unaona you are in the situation yenye huwezi afford some things like hiyo. So unaenda hapo umejiweka kwa madeni ati ndio usatisfy mtu juu umeona social media. So imekuwa love siku hizi imekuwa ni kama biashara fulani, na pia imekuwa ni kama hakuna kitu genuine anymore. Juu kama dem anaweza vumilia akae in a relationship yenye anateswa just to have the advantages zenye anapata hapo. Maybe anabaiwa iPhones, maybe anabaiwa designer.
Si labda hiyo ndo love language yake.
Hey, hiyo kupigwa.
Gifts.
Kupigwa si. Wewe umesikia mara ngapi dem amekaa kwa relationship na bado anapigwa, but because the guy has money, hadi kama ana mistreat ama anything, but because the guy has money, dem bado atavumilia just to get the money na the advantages anapata kwa hiyo relationship.
True.
But hakuna kitu mutual hapo anafeel.
True. Me, I'll say it's all pressure. Actually, we have lost the whole point. Watu Valentine sahi kila mtu ni all about mpoa mpoa mpoa. I believe Valentine is all about celebrating love. Kuna agape love. Kuna a lot of forms of love. Like you can just buy something for yourself, buy something for your mom, buy something for a friend.
For your colleague at work, it's all round.
It's all about love. Na watu wanadhani love ni ya watu wako kwa ndoa. Na pia bado kitu inaniboa again ni watu na hata au watu wako kwa ndoa madem, girls think that Valentine is all about taking me out, buying me flowers.
Love si ya madem pekee, by the way.
Okay, men, we are supposed to love the woman. God said go love your wives. But I believe that we also deserve love. And Valentine is not all about si lazima nikupeleke out, si lazima nichukue sijui Delamere ama whatever yogurt to just ask you, will you be my Valentine? It can just be a normal day. I cook for you a nice meal, tell you I love you, write to you.
Anza kujitetea mapema. Anza kujitetea.
We see you.
Unaziona?
We see you.
Ni kujitetea.
Let me tell you,
But me, something most people get wrong about Valentines. It's not all about the women's side. Hiyo ndio kitu tumekosea.
Ama all about going out and spending money.
it's two way. It's two way. Hiyo hata mi I accept it's two way.
But ukiangalia sasa social media nini ina trend, like madem ako, nini nitafanyiwa on Valentines, nitapelekwa wapi? Mbona usifikirie mimi nitafanyiana nini on Valentines?
I mean,
Nitabuyia mtu wangu nini on Valentines? Pia tukue na hiyo mentality bana, tusikue wachoyo. Juu ukiangalia mwaka mzima mko na Women's Day, mko na sijui Girlfriend's Day, sijui mko na sijui Mothers,
Hata hii mko na Men's Day na Boyfriend's Day.
mazingira day.
hadi Mother's Day mmeweka imekuwa ya madem. Sasa kila kitu sasa imekuwa all about one sided. No, it should be
It's not one-sided. We celebrate Father's Day, Boyfriend's Day, Men's Day.
ushaipeleka boy wako out on boyfriend's day.
Me, I don't have one. But if I had, I would take them out.
Mnakataa watu wenu.
No. Sasa
Of late ni hapa tu.
mimi si kama Burning Dollar. Burning Dollar alikuwa ametuambia jana hana, leo akakuwa na yeye.
As in, let me put this straight.
Mimi, I still stick to my statement.
Wewe mnakataa watu wenu on air.
See, mimi
After show ni sorry baby, ilikuwa content.
I'm sorry, unajua ni mazee ni mambo, we are doing this for money. Ni mambo ya pesa. So una get.
Ni mambo ya pesa.
But the thing is, go ask my ex. Me, I used to gift them. Like, because I know they matter as well as I do. So, and I get them nice things. Ni kitu na budget. Sinajua Valentines inakuja from last year ningekuwa already nishaanza kusave. Sasa ona hayuko, so unlucky him.
Wow.
So I'm saving for me.
To spoil.
I mean, see, we are just talking about agape love.
Tumeongea hapa tukasema love si ati watu wanapendana.
I mean,
Also your colleagues at work.
Sasa I will
Kama uko na hiyo pesa kidogo iko mbona usi
if you love us, prove. I mean, hata a good lunch.
hata heri Jemo aongee. Wewe uko na mtu. Please,
Niko na mtu mwenye si ndoa, like
aende akupange.
Nimejua mbona Manu anasema huyo mtu bado haja decide. Juu Manu anaona hapa ni Valentine's inakaribia.
Kuna pande.
hapana, ai jamani.
Oh! Hataki
Manze we, see, we are bros, we are bros.
Ai, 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 ai. Kumbe. Tushajua siri yako manze, pole.
Lakini usi expect, unaona, if you are in serious relationship, take her out, spend on her. But talking stage.
Yes. Na si spend on her, on him as well. It's a two-way thing.
On him two way.
It's a two-way thing.
Si ati
Sahi weka dem, anza kuingia online, anza kutafuta gift, anza kujipanga.
usianze ati kwanza kuna video niliona dem akisema, oh, mimi as a girl I cannot take this on Valentines. Siwezi taka kubaiwa, siwezi pelekwa KFC. I want to be nini, tufanyiwe nini. Wewe mbona usemi
Hiyo ni standards zake.
I will love to take my man.
shida yake? Mbona usemi hizo ni zako? Mbona usemi kwa hiyo the same video I will do this to them exactly.
I'll do this for my man.
Mbona wewe unasema unaweka one sided?
Yeah, it's two way, it's two way.
Hiyo kitu sitai agree nayo.
Ukiniletea flowers, I'll also gift you with something. So,
Exactly.
Anyway, tuambie unataka kupendwaje, lakini pia Valentine ya watu wamependana for long. Talking stage, don't expect a lot.
hapana. Hata kama tumependana date 13 na date 14 ni Valentines, we are celebrating.
Watu tumejuana hii mwaka, tafadhali. Hiyo ni biashara.
Ati unipate 13, 13 ati waanze kuniambia I love you.
Why are you being spectacle? Ati you know Jemo nimekuwa nikikuona.
Na 14.
Hii mchezo ni ya mjini. Ati day 13
Tunayajua.
Wow.
ati wewe nimekuwa nikikuona unanikalianga poa.
Valentine ya watu wana celebrate milestones.
Tangu lini?
Ile, you know we have been together for 365 days.
Yes, one day.
You know we have been aki wasichana.
24 hours in love with you is an amazing time. Eh?
Nela.
Na tunaingia Valentines.
24 hours of spending my money is an amazing time.
It's an amazing time.
Sema hivyo. The second question, is romance dead or just unaffordable?
Hey.
Can effort replace money?
Romance is not dead, but sasa unaona venye tumesema love, sahi love is all about the money, it's all about ni kibiashara. So una feel mwanaume kama wewe ni mwanaume, hata una feel of course unaweza penda mtu, but uko na that fear ya maybe atanitoka for someone with much better, maybe ako someone wealthy ama mtu ako na pesa. So hiyo ndio the fear tuko nayo. Juu sahi mademu wamekuwa kama una pesa unaambiwa kama udrive unaambiwa you are broke, kama una nini unaambiwa you are broke. So imekuwa ni all about kama una certain things.
Then mjitume. Mnataka aje sasa?
So unaona sasa tutaipenda lini kama hii ndio response tunaambiwa?
No, mjitume honestly.
So unaenda unakuta dem ati unamwambia
Ama uende kwa ligi yako. Kuna dem mwenye ukimpelekea hiyo dress yako ya tuso atabambika.
Wenye unawataka wakutaki, wenye wanakutaka uwataki.
Sasa what if uende kwa that uanze kucheza hiyo league, then hiyo league ipate a better player.
You're going to show them that you're the best for the job. Yeah. You just go there, do your best.
So unaamini like kama mwanaume hana pesa, like huwezi enda kwa relationship
For me, money is not an issue because I'm making my own money myself.
Oh, umesema tu sahi find your own
But sasa si umeniuliza mimi personally.
Enda ligi unacheza.
Umeniuliza my own perspective. Me, I was speaking on behalf of ladies. My own perspective is I can't settle for the bare minimum. I know what I want. And so if what I want is obviously someone who provides, it's not because that I am going there for the money. I am going there because I know that he is man enough to provide for me. So if you're not man enough, kidogo hatuwezi pelekana nawe. That's just it. Because I know, ni sawa, I am coming with my money. Come with your money as well. And for me, money is not the only issue, and
Wanaume na wahurumia.
Same thing happened.
I'm not settling for money.
Same thing happened to
You are not settling for money, but you can't settle with someone who is jobless.
without money.
Yes, because money...
Mademu nataka nini?
Siko hapo juu ya pesa.
Amesema you are not settling for money.
Like you have your own money, but huwezi settle na mtu hana do.
Mimi sitaki sasa.
For another.
Usisahau statement yangu ya if whatever I'm getting in this relationship I can get on my own, then I don't need the relationship.
Ni nini mnataka?
Unaona? That also involves
Yeah.
Then basically you are settling with someone who has more money than you.
money. If you can,
Ni ile tu hutaki kusema.
probably yes, but it's not because of the money.
Ndio. Acha kujicontradict. Umesema vizuri. You are not settling for the money. But
But you are settling.
No.
ukasema in the same statement ukaweka, you are not settling for someone with
Ya mwisho ndio imejibamba. I'm not settling for the money, but I want to settle with someone who can buy me things I can't buy for myself.
that I cannot afford. So what if
But in short, what I'm saying is that money is very, very key in a relationship.
Important in a relationship.
It is important, but it is not the only ingredient or the only factor in a relationship.
yeah, but say, ni venye say
Because sasa ukikuja na pesa zako Jemo, unanitumia 100K, unaniambia, "Babe, go take yourself out." Sita feel fiti because I need emotional connection with you. I need you to be present. That is another factor.
so tunasema so far tunasema love imekuwa all about the money because ukiangalia kitambo time ya babu yangu akioa, hakuwa na do.
So it's not all about money. Money makes you buy me things, and when you buy me things, I feel loved.
Babu yangu akioa hakuwa na do, lakini ako na bibi wawili. At least hiyo ilikuwa true love. At least ilikuwa mambo ya do.
Hapo ilikuwa
Acha nikwambie, the thing is, men are wired to provide.
sasa hii ni mambo ya dola.
Yeah, sure.
True.
Every time a man that loves you or cares about you wants to do things for you. So mimi, if I accept you and you're not doing anything for me, and I know that a man is wired to provide, then that means there's someone else you're providing for. Hiyo tu ndo ukweli, and that's
Yeah, ni ukweli
Hata just take it back.
how it is.
though.
Personally I believe also in effort. Mi kitu naweza sema, chukua kiatu inakufit, take a shoe that fits you right.
Exactly.
Tukiangalia, acha tu niseme juu the story is in the public domain, ya hiyo ni defense ya defamation. Mtoto wa Sonko. Mtoto wa Sonko dates, I can't say wealthy, because when Sonko went there, the video he was saying, gari nimekununulia, nyumba nimekujengea, watoto nakulipia school fees. Meaning the lady didn't settle for the money. He settled for something.
Yeah.
Yeah.
So I believe ni
Mungu nitumie kama huyo.
Amina, Amina pokea kaka.
Hey, receive. We, okay.
So me I believe ni kila mtu anapendwa differently. She loves gifts, kuna mtu anapenda.
Yeah.
I used to have this lady alikuwa anapenda gifts. But before that kuna mtu mwingine anapenda words of affirmation, ile ya every time anataka umpigie simu. Before ulale anataka umpigie simu, muongee, umwambie vile unampenda, umwambie vile akuwe na sweet dreams. Asubuhi anataka uliamka aje, you know I still love you, I'm going to work but I love you. That makes her feel
Na kuna wengine wanapenda El Clasico.
Exactly. So it depends, just know your person. Na ndio maana nilikuwa nawaambia siko kwa relationship but pia niko kwa relationship, because me I believe that a relationship is a journey. Na before I can finally say that me and you we are a thing, we are dating, I need to be sure that this shoe fits me right. So just take your time, breathe, make sure that the shoe that you want to settle with, it fits you right. Ni ile unapenda affirmation, unapenda gifts, ni mtu ako na pesa anaweza kugift.
And they're coming naturally. Usiende kwa msee mwenye ana force issues, because now at some point atafika achoke. Because right now there's a man who can't carry your handbag in the public. Ako like, nabeba aje? Na kuna msee mwenye atakubebea and they are very okay with it, you see. Choose whoever you want and wakuwe kitu wanafanya is coming out naturally.
True.
Isikuwe ati you're forcing issues or anything, because utateseka.
Siku ataacha ku put on that face utatii.
Atachoka, yeah, atachoka.
Yeah.
Next question, it says, do public display of love reflect real intimacy?
Uongo. Saa zingine inakuanga tu chocha.
Social media ni chocha tu.
Yeah, hata ati in the public you're just with someone and they want to show how much they love you. Probably nyuma ya tent wanasemanga achana na huyo. Because me, I believe love is everywhere, but kidogo there's a way. Because pia kuna mtu mwenye hayuko very comfortable with PDAs, like the public display of affection. Kuna mse hayuko comfortable na hiyo. So that does that mean that they don't love you? No, it's just that there's a part of them that is not comfortable doing that in the public or before people. Kuna watu relationships zao hamtaijua na date nani or anything, but that does not mean that they don't love them. Yeah, so it depends on, again, who people are.
Yeah, and of course social media hadi huku nje kama unataka Sema una date mtu, of course nataka muonekana you are perfect. Hamtaki kuoneshana your flaws kwa huko behind the scenes. But at the same time, hadi kama you are putting it all private, kuna watu wanachukulia hiyo private kutumia vibaya. Mi wanaume wengi, wanaume hadi mademu wanachukulia hiyo private kosa kupost mtu wao ama nini kufanya nini, because wako na options mingi.
Kukuwa na options kadhaa.
Yeah.
Yeah, wako na a lot of side pieces, so wanakosa kupost, anafeel ako safe juu at least hakuna wenye wataijua kama una date mtu. Hadi Valentines watu mkipostiwa waangalie hata viewers pale.
Please, itisha screenshot ya viewership, views. How many views have seen that post?
Unaweza kuwa unajibamba hapo peke yako.
Ama make sure iko reshared. Iko na hiyo option ya kukuwa reshared.
Hey, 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 hey. And actually, sahi, you realize in Kenya, PDAs are illegal.
Ukisema, "Oh my man, my man," ama "My woman, my woman."
Mkipatana mmeshikana mikono, you're hugging, you're doing all that, mtashikwa. Mi hata sijui actually Valentines Day mtafanya nini, eh? So please, msisahau Uhuru Park huko ndo mnaendanga sana sana.
Kwanza Uhuru Kanjo atakuwa biashara hiyo siku.
So
Kwanza ukimshikana mag mag,
Watu wako job.
yeah,
leta leta 2K.
Leta pesa.
mnakamatwa. Please go show your love and affection huko nje. Juu mnafanya the singles wasikie vibaya.
We toka soko. Kama unasikia vibaya toka soko, toka soko.
Tafuta mtu bana.
If kama bei unauza kitu dhao, haina client, uza 8 so, 7 so, 500. Hata chuani ukiweza.
Acha na mimi nikwambie, pandisha bei, eh?
Toka soko tu.
Labda bei yako si mbaya, strategically position yourself because clients wenye unataka wako
And that's
Lakini
mahali.
how we have things that no one buys.
mbona lakini nyinyi wote,
And when you take them somewhere, they are going to buy them.
lakini
Kuna kitu
When you
nyinyi wote mbona mmeweka mambo ya mapenzi ni mambo ya kufikishana bei? Kwani mapenzi tulifika wapi? Juu mi najua mapenzi sasa imekuwa ati oh, kama ufiki bei, atifiki bei.
Bro, love is sweet, but love is sweeter with money. Like, I mean, kuna mtu ako Dubai sahi, effortless.
I know, I know, I know. Najua Manu, mi nasemanga wewe unaweza pata do sahi. Then of course mademu atakuja. But si kila mtu ako genuine anakupa. Hata utakuta 90% si ati wako genuine hapo anakupenda. Wamekujia tu hiyo do.
True.
So no,
If I can feel loved, we kujia pesa, but if I can feel loved by the end of the day, man,
what matters is, acha
hujali.
if I can feel loved, you come for the money.
nikwambie, what matters is if exactly what matters is if you're feeling loved. My able producer anasema that sahi kuna mtu anajibamba kwa kibanda and they're very very happy, anakula mayai yake and everything,
Aya.
True.
choma na ako fiti because that is their own way or that is only what they need. Na kuna mse mwenye to feel loved anataka apelekwe out some other places.
To answer
Lakini sahii Liz ashatujibu ile swali tulisema nikikuja Dubai, mi nikuja nijipange.
So it also depends on you.
unaenda
Liz anakaa Dubai.
It depends on what I want.
hata kuna ninasemanga that you see someone, we appreciate what we have because we have never tested what we don't have.
Liz.
Unaona huyo mtu probably ndio you appreciate the kibanda, the meal there is nice.
Lakini gari ikikuja isimame hapo.
Lakini akipelekwa KFC.
Try Kempinski, try Sarova, try ile unaletewa ka appetizer alafu unaletewa
Hata I settle for less. That is true.
But
dessert alafu mtu anakuserve. Bro, you will never, you'll run.
at the same time tumeona madem mostly wakipata pesa wanaweza settle for less juu wako na do.
Ndio ako na do ready.
Si tumeona vile situation kama hizo juu washapata kitu, kila kitu walikuwa wanataka, so wanataka nini hiyo time? Wana crave for that affection, that other side sasa ya love.
Wana crave a man who can be a housewife.
Si affection.
Si affected.
Hey.
This mbona, because bro, there's no way hata these kids who come from prominent families, most of them, they don't go for prominent kids because by the end of the day uko na do, you need
Ashazoea pesa yeye.
Sasa ndio nakwambia
someone ukisema nitaita babangu.
we I mean no, siwezi taka kubebwa hivyo.
Pole pole.
Hadi kama uko na doo gani ati uanze kunibebwa hivyo.
Then do better. That's the only option.
Si kudo better kama
Do better and settle for someone you know you'll handle.
oh, mi niko hivi. Mi sikuenda kusettle hapo juu ya pesa. Nilienda hapo juu ya love.
Uko sure? Uko sure?
Love of the paper, love of the money.
Ametoka kusema Mungu ampe mtu kama huyo.
We jali, sijali ni which love, we jua tu nilienda
Alafu hapa anatuambia eti yako enda kusettle huko juu ya
Alienda love of the money.
hapo juu ya, nilienda hapo juu ya love.
Ni love, but love of the money.
Sasa ukiona like nikiona like unaweza ni mistreat because uko na do kunishinda. Man, just go. Mi siwezi.
Uko sure?
Yeah.
Wow. We will play this video 5 years from now and still see if that is going to be
Unakaa mvumilivu.
La, manu unaweza vumilia.
the reality.
Eh?
Huyu acha
You see?
I mean,
kuja.
You see?
si tumekuwa tukivumilia our whole lives, I mean.
Hey, hey, hey.
Haven't you? Haven't you?
Kuvumilia kidogo haita kuhurt, si ndio?
Haven't you? Si tumekuwa tukivumilia, I mean.
Mi kuna vitu zingine unaweza vumilia kwa relationship. Sema ako na do kushinda, leo anakwambia like kuna ile respect ingine kama mwanaume, like you feel you deserve it, hadi kama dem yako ako na pesa kukushinda. So ukianza kunionyesha kuna some like unaweza enda to a certain extent yenye uni respect because you have money kunishinda, mi najitoa.
Jemo, Ni kujikubali. Unaona ile there is, if you go to this relation, for example, right now, if I date a lady mwenye ako probably younger than me, we end up in a relationship na nikuwe na pesa kumliko, I demand respect. Kuna vitu zenye I demand. I'm not asking for, I demand. You are supposed to do it. Even the Bible says, but at this case, because of what I'm doing to you. But kuna relationship ukienda sahi bro, ukuwe Ben 10 wa mtu, that woman will never respect you. Never dream of her respecting you. Huwezi kaa hivi uexpect ati atakuheshimu siku moja. Because one, ako zile za aka kamtu ni mimi nakalisha. Aka kamtu bila mimi she can't be anything.
Lakini you should still be the man of that house.
There are ladies who actually do that.
Hadi kama huyu mwana anaitwa aje, mtoto wa Mike Sonko alikuwa ameweka mwanaume, but mwanaume bado is still the man of that house.
Yeah.
Bro, if you are the man utakosana kidogo, you call your dad to come and beat me.
Juu hadi unakumbuka venye alipigwa kofi, dem akasema aje, "Usipige bwanangu," because ana respect, is still, yeah, amempea class.
Amempea class, bado anamrespect as the man.
Hadi kama bwanako ni broke, is still your husband.
The respect comes if tumekosana, una respect.
So
Why call your father to come and solve our issues?
unaweza vumilia like una need this.
Juu probably zilikuwa zimego overboard, hakuna kitu angefanya.
Yeah, ndio, there's people who can solve. Tunaweza ita our friends. Tunaweza ona hata therapy. They have money. But calling your dad?
Ah, lakini hiyo inaeleweka.
Hiyo ilikuwa yao though.
Imagine you have a sister, then unasikia kuna kijana anampiga.
Anaenda
Of course
Si
anamchapanga kila.
nitakuja.
utaenda hata atakula
The
Exactly, that's the
makofi.
point is, the
same way.
Eh, that is same way.
lady could have not called the dad.
Sasa vumilie kupigwa.
Wow, sasa akufia kwa hiyo relationship.
Zi, usivumilie, si utoke uende. Ama
Na hataki kutoka, wewe uliona chali
Atoke nini anampenda.
so kuita daddy na
yake anachapwa anasema
Hiyo ndio
change
don't.
love.
nini?
Hiyo ndio love. Hiyo ndio hutaki kuelewa. It's not all about the money.
Yeah, it's about love.
But how many times will you call your father?
Ai, wewe
Probably that was the first time alimuita, ama maybe kitu imekuwa ikirika every time, every now and then.
How many times?
Actually later labda amekuwa na complain kwa babake, hakuambia babake akam. Babake alikuwa like, "Hey, this man is now going overboard, let me go."
This too much.
Yeah.
Probably that is what happened.
But I feel like we talk, unaona if
And actually they are very me, I feel like the lady loved that man so
Yeah,
ukiwa
much.
hiyo ndo nataka.
ukiendea
That's why nilisema nipe kama hiyo. At least mtu anakupenda genuine.
unataka kuit,
It's not about it's not, iko connect juu mpei pesa.
Anything.
Nyinyi mnalipua kila kitu na babake nini nini nini.
Lakini siku hizi kidogo.
So it's not about the money.
unataka kuwekwa lazy brother.
The generation we are having, we are done for.
But of course.
Ay, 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 yeah.
But I mean, no one doesn't love anything that comes easy.
Well, that is true.
Tuseme at least tuseme hadi kama ni kuwekwa, tuseme upate that guy with money na anakupenda genuinely kama huyo dem venye ana
Everyone.
If he loves me genuinely, it's okay.
si utakubali kukula hizo matunda zote.
Yeah.
But kuna kajasho kana kujanga ile ya
Kama ananipenda genuinely.
But
unafanya hivyo tu mtu anasema pole, ama ile ya babe tuende Sarova, babe tuende Kempinski, tuende huko.
yeah, kuna that type of authority unataka.
But pia I've ever stayed with a friend of mine, si mtoto, si Bente, ni mtu mzee, but ni ile the wife has money than him. That relationship is the wife decides what they will do when the wife nilikuwa nawafanyia kazi decides who are
Pesa si ni yangu, so una expect nifanye
Sikia
we going to
nini?
madem.
Pesa ni yangu honestly, so huwezi kuja kunipangia pesa yangu na mimi ndo na hustle na mimi ndo na struggle.
So I
Na mbona mwanaume
That's why I said
don't have a voice.
akiwa na pesa
have more money than myself.
So I don't have a voice in that house.
If you want to use your voice, then get money.
na mbona mwanaume akiwa na pesa zina
How are you going to come to order me with my own money?
Ai.
na mbona mwanaume akiwa na pesa zinakuanga zetu?
Eh.
Because you are the provider. Even the Bible says a man should be the provider of the house. Wewe
Double.
Hiyo ilikuwa Old Testament.
ulisikia wapi tuliambiwa to provide? Ilikuwa nini?
Hiyo ilikuwa Old Testament.
Ilikuwa nini?
Yesu alikuja, venye Yesu alikuja
Men should provide. Men should provide.
Kuleta upya.
mambo ilichange. Alikuja with salvation.
Alafu akasema, alisema wapi women should work?
Vitu zikachange. Like akasema we should not focus on that Mosaic law.
Oh wow, alisema wapi?
Hiyo ni mambo ya Musa, tuachane nayo tafadhali.
Unaona venye watu wanatudanganya hapa?
But
At the end of the day, as a man,
the same ladies.
Provide,
vaa kiatu unawezana nayo. If you want to come for me with my money, I will order you around.
No. Sikia. Liz, sikia. The same ladies ndio wako hapo hivyo nje anasema mambo ya gender equality, mambo ya 50, not 50, mostly gender equality, mambo ya equality.
That is it.
Oh, what men should have, women should also be.
but
So ikifika place sasa the same thing ina happen when you have the money. Sasa unaanza kuni
Mimi huwezi kuja
standards.
disrespect.
kunicommand eti sema na ni pesa yangu.
But Liz, you are just saying it right now.
Hata unatoka jo, hata unatoka.
You see, me na unaona all our sisters, you see.
Probably if you're giving me everything that I want. Okay, mimi siwezi disrespect bwana wangu ati juu niko na pesa mingi kumshinda.
Sasa let's say.
That is not what I am saying. But there is a way this man comes, "Babe, I need the car and it's not fueled." Na saa hizo anataka kwenda ball ama anataka kwenda klabu na gari yangu na ni mimi na fuel na sitaki uende, he, chukua boda ama ujipange.
Ai. Wanaume, Valentines imekaa moto.
That's it.
So me
Manze, time is not on our side.
itakuwa ngumu.
Masaa zimekimbia. I think we're gonna finish the questions next year.
Nine.
Guy, at next year.
Ishapeleka mambo ya Valentine's next year.
Next week, please. Yes, please, please, please. Yeah, stay tuned, okay? Let's get to hear wanajitaje pale online so that ukimbie, follow them and like them. Their pages, yes.
Oh, in the East they call me Dollar, in the West they call me Burning, but my name is Burning Dollar across all social media platforms. Na manze nakusaidianga ukae fiti, uvae fiti, uonekane poa. In case you are out there looking for corporate looks, Burning Dollar at all social media platforms. Na pia mapenzi ni 50-50.
Yeah.
Sahii unaweza kataa, but ukishaingia into marriage, ask our mothers, ni 50-50. Ask people who are in marriage, ni 50-50.
Hiyo ni maoni yake. Acha Jemo atatumalizia juu yeye he has something planned for us. But I am Eliza Kimani. You're gonna find me on all social media platforms at Eliza Kimani. And this is Y254. Let's get to hear what James has planned for us after this.
Okay, so I'm bringing sports kidogo kidogo to just a few minutes to come. I'm bringing sports. Naona maguest wangu already in the building, so we'll be coming to update you nini imekuwa ikihappen. Remember Arsenal walichapa Chelsea, Manchester City pia ilicheza jana, so we want to know what's going on this mambo ya sports pale.
Walibahatika.
Na remember Valentines is coming, so when you're mwendi Valentines, join us pale Nyayo to represent the wanaitwa aje,
Where is your boyfriend?
Wana rugby.
wana rugby wetu pale, and even the Lionesses. So just stay tuned.